KTN News.
We are actually appealing to the public at this moment in time to try to at least avoid overtaking. The roads are very busy. Overtaking is likely to cause fatal cases. We are appealing greatly and we are trying as much to do traffic checks on the road.
This is KTN News.
Kaunti ya Garissa imepata mwanamke wa kwanza kuchaguliwa mwaka wa 2017. Hapa namzungumzia Sophia Abdi Noor kama anavyoripoti Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa.
Furaha ni sehemu ya uso wake baada ya kujaribu bahati yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
First grandchild.
Ila sasa nyota yake imeng'aa baada ya kushinda ubunge wa Ijara akiwa mwanamke wa kwanza kaskazini mwa Kenya kupenya katika ngome hiyo.
People tell me, "Mama, you are resistant and you want to continue with very painful exercise." Na mimi naambia, "Yes, I want to continue with this because I believe one day the people of Ijara will appreciate me and they will accept what, because without me offering myself, then who else will offer?"
Japo msimu wa kampeni umekwisha, Kumbukumbu za dhihaka alizopata zingali hai.
Kila kitu ambayo walisema ni kitu ambayo I expected them to tell me that we will not give responsibility to a woman because she will deliver, she will go to maternity. That's what I was told in 1997. Now I'm not told so. But in 1997, I was told, when we give you the responsibility, you will go for maternity. Who will sit in the, who will represent Ijara in parliament?
Mapenzi ya kuungwa mkono na familia yake ulifuta machozi na machungu aliyopitia mkononi mwa mahasimu wake.
It was a myth that women can't run in our culture, but that has been demystified now. Any girl who has a dream can look up to her and just take her as a role model.
My family, my brothers, they were abused. They were told, you, why should the woman go for the position? And you, the boys, the men are here. And they said, we want her first. So I've had a very supportive brothers and sisters who stood with me throughout from 1997. They never looked back.
Aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi katika shirika la Womenkind Kenya, kando na kushikilia wadhifa wa mwenyekiti wa shirika la kitaifa la usawazishaji wa wawakilishi wa jinsia. Sophia anaamini kuwa atatetea haki za watu wa Ijara katika bunge la kitaifa pindi tu atakapoapishwa rasmi. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Too much light.
Mtazamaji, mara nyingi dhana huwa ni kwamba watu wenye ulemavu hawawezi kujitegemea, lakini utakubaliana nami kwamba umekosea, kwa sababu baadhi ya watu sasa walio na ulemavu sasa wameanza juhudi za kujitegemea na kuweza kujimudu kimaisha. Hebu tazama taarifa yake Shadrack Miti.
Edwin Kipkogei ni kitinda mimba katika familia ya watoto sita. Akiwa na umri wa miaka 35, ndiye pekee anayeishi na ulemavu baada ya kuzaliwa bila ya miguu na mkono mmoja. Mamake mzazi alijaribu kumtupa kwenye mapito ya ng'ombe ili wamganyake afe, lakini akanusuriwa na wahisani ambao baadaye walimpeleka kwa nyanyake kabla ya kuchukuliwa na watawa wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret.
You're like a scarecrow to others, but that similarly to young children. But I managed to survive. I used to tell them, I did not choose to be born the way I was born.
Alikuwa anakaa na shosho wake kwa sababu mama alipompata akaona hawezi kumlinda because aliona kama ni kazi kupata mtoto aina hiyo.
Watawa hao wa The Assumption Sisters chini ya aliyekuwa askofu marehemu Cornelius Korir walijitwika jukumu la kumlea na kumpeleka shuleni. Katika mtihani wake wa KCPE alikwangura alama 479 kati ya alama 700, matokeo yaliyompa nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya St Patrick's Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na baada ya kupata alama ya B plain katika mtihani wa KCSE akajiunga na chuo kikuu cha Moi alikofuzu na shahada ya usimamizi wa biashara.
Even somebody born in such a state can one day, one time be respected in the community. And that has been a motivation in my life.
Baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu, safari ya kusaka ajira haikuwa rahisi. Kila alikokwenda alipuuzwa kutokana na hali yake. Katika matukio mawili, meneja wa benki alikosa kumwajiri kwa misingi kwamba hangeweza kuhesabu fedha.
Because I'm looking for a job maybe in a bank. These people perceive me that I cannot count money. I think I'll mess up with. So that is what I think they saw.
Na baada ya masaibu hayo, maisha yake yamebadilika. Mnamo mwaka 2014, Edwin aliajiriwa na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kuwa mhasibu mkuu katika kitengo cha ukusanyaji ushuru. Azma ya kutaka kushindana na watu wanaojiweza imemfanya kuwa mfano wa kuigwa. Licha ya ulemavu na masaibu aliyoyapitia, ndiye pekee aliyekwenda shuleni na hatimaye chuo kikuu katika familia yao, na sasa ndiye tegemeo la jamii.
If I fail, begging will not be an option. Because you see somebody, he has both legs, maybe there is crippled in a way, or one hand, but you see this person, he can do something, but he chose to beg.
Katika kaunti ya Migori yupo Eunice Mboya ambaye licha ya kuzaliwa mzima aliugua maradhi ya meningitis akiwa na miaka 12 na kuishia kwa bubu na kiziwi mnamo mwaka 2004. Tulizungumza naye kupitia mtaalamu wa lugha ya ishara.
That time people were coming with different ideas. Some were thinking that it was time now for marriage, but how? I was deaf. How would it happen?
Aliibuka kuwa mwanafunzi bora mlemavu katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2006 alipojizolea alama 317 katika shule ya viziwi ya Kuja. Mnamo mwaka 2010 akawa tena mwanafunzi bora katika mtihani wa KCSE wa walemavu. Alijiunga na chuo kikuu cha Maseno, lakini kabla ya kufuzu mnamo mwaka 2014 akajikuta kwenye siasa.
Given a chance, these people can work, they can go to the universities, and they can be employed the same way others are employed.
These children are gifted. They have talents. They can do better than people see.
Maisha yao Edwin, Veronica na Eunice ni dhihirisho kamili la namna bidii, ukakamavu na kujitolea kwa walemavu kwaweza kuwa chanzo cha ufanisi, alimradi wapewe fursa. Shadrack Miti, KTN News.
Tukifunga taarifa zetu za kumbukizi mwaka 2017, ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kajiado ambapo sasa mtoto wa kike amelia kwamba amekuwa akinyimwa haki kwa miaka mingi, elimu amenyimwa, na hivyo basi sasa anasema ni wakati ambao jamii inafaa kuamka na kutetea haki za mtoto wa kike.
Wakiwa na umri wa miaka 13 na 14 mtawalia, wasichana hawa wako kwenye wimbi la mimba za mapema sawa na ndoa za lazima ambazo zimeshamiri katika jamii hii ya Wamasai na haswa msimu huu ambapo shule zimefungwa.
Tulikuwa tunaenda church usiku. Sasa huyo kijana akakuja, saa tukapatana siku mbili, nikaanza kupata mimba. Walimu wakaenda kunipima, akaona niko na mimba, nikakuja nyumbani.
Sasa venye tulitokea shule, baba akakuja kuongea na mama, akamwambia juu kuna shida ya school fees, nataka tupeane msichana ndio tupate pesa ya kusomesha kijana.
Lesalina ambalo sio jina lake kamili, aliyekuwa darasa la 3 katika shule moja hapa kijijini Osupuko, kaunti ya Kajiado, angali na matumaini ya kurudi shuleni na kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu. Mwanawe ana umri wa miezi 2, mimba iliyopachikwa na mvulana jirani wa kidato cha kwanza. Babake mzazi alionyesha kughadhabishwa na tukio hilo, asitake kuzungumza kwenye kamera. Sasa ameapa kumuoza msichana huyu kwa madhumuni ya kujipa mali, haswa baada ya kugharamia deni la hospitali alikojifungulia Lesalina.
Niko na chini ya mzee, hata msichana. Mzee hana nguvu kabisa kwa baba yake. Baba yake nimeongea mbaya na ana nguvu. Na mzee nimeongea, mimi ninyamaze na watoto ninyamaze.
Nilikuwa nataka niuse, lakini nataka nirudi shule.
Ilivyo desturi katika jamii nyingi za Wamasai, msichana huhesabiwa kama mali na hukomaa pindi baada ya kupitia kisu cha ngariba. Mwanafunzi huyu wa darasa la 7 alifanikiwa kutoroka babake alipotaka kumuoza kwa mzee asiyemfahamu. Kitinda mimba kwa familia ya watoto 6, ananiambia kwamba tayari dada zake 3 waliozwa, ila hakutaka kufuata mkondo huo. Leo yeye ni mmoja wa watoto 28 ambao wamenasuliwa dhidi ya kuozwa mapema.
Jioni kufika hivi mamangu analia, ameambiwa mbona uliambia msichana aende shule. Sasa venye nilikumkuta mamangu akilia, hata mimi nikaanza kulia. Mamangu akaniambia wewe kaa tu bila kwenda shule juu asubuhi nitaenda kwa chief. Mimi nikakaa. Chief akufika, baba alishatoroka akaenda pali kwingine. Sasa huyo mbaba alikuwa asubuhi kufika ndiye akuja kunipeleka, akashukwa na polisi. Polisi wakanileta Kara, nikaishi hapa.
When you rescue, because there's somebody who has already received a dowry. And so that means there's somebody who will not be happy. And so there is likely to be conflict, and that is why most of the time these children are just left in these families because nobody wants to go that road.
Hafla ya uhamasisho kama hii inayoongozwa na shirika la kuokoa wasichana la Kara ikinuia kupunguza visa vya ukeketaji, ndoa na mimba za mapema katika kaunti hii.
Kenya is at 21% according to the Kenya Demographic Health Survey, and that's very high. Among the Maasai, we are at 76%.
Kwa sasa Lesalina anapotumaini babake atalegeza msimamo na kumruhusu kurejelea masomo yake. Wengine walio kwenye vituo vya kuokoa wasichana wameahidi kujikakamua masomoni ili kuwa kielelezo cha jamii siku za usoni. Cecily Wakesho, KTN News.
Kufikia hapo basi, mtazamaji, nasema ni asante sana kwa kujiunga nasi kwenye Kumbukizi mwaka 2017. Kumbuka taarifa ulizotazama ni taarifa ambazo zilipendelewa sana na ambazo wewe mtazamaji ulizipendelea sana mwaka 2017. Mie nimekuwa wako Nicholas Somboa kutoka hapa jijini Nairobi.